Cha kuweza kuwemo katika nyumba yake. Haleluya!
Amen.
Kuna watu wengi sana wamepata sababu na visingizio ya kwamba mvua imenyesha. Mvua ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mvua haiwezi kukuzuia kwenda kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Una neema wewe uliyepata kibali. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi.
Amen.
Amen. Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mawazo ya amani.
Amen.
Ndiyo maana kila iitwapo leo mtu unatamani uwemo hemani mwa Bwana uweze kujifunza neno la Mungu, uweze kusikia sauti ya Mungu inasema nini kuhusu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Tupo katika safari ya kwenda mbinguni. Wanapraise wameweza kuimba kazi yangu ikiisha nami nikiokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kazi ambayo ipo unayoifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua ya kwamba ukimaliza kazi utaenda wapi, nafikiri hutafanya kazi kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kufanya kazi jua kuna vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vita vipo katika kazi yoyote unayoifanya. Waliposema ya kwamba kazi yangu ikiisha, kweli mtu wa Mungu jua kuna kazi, na katika kazi kuna mafanikio. Hayo mafanikio, katika mafanikio pia kuna vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufanikiwe lazima upigane vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Somo letu la asubuhi ya leo tutaenda kujifunza kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema vita vya rohoni, sio vita hivi vya damu na nyama, bali vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufanikiwe sasa, lazima upigane, upigane vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vita kila mmoja havilingani. Mmoja huwa ana vita vikali zaidi, kuna mwingine ana vita yani ni vidogo vidogo tu, anadharau dharau kama ana vita, lakini kuna mwingine vita vyake ni vikubwa. Kwa hiyo inategemea vita vyako ni vikubwa kiasi gani, na ndivyo utakavyomtafuta Mungu, ukijua kwamba vita vyangu mimi ni vikubwa kiasi gani. Kila mtu ana vita vyake. Haleluya. Hakika ukijua ya kwamba vita vyako vina ukubwa wa namna gani, nafikiri hutalala usingizi. Nafikiri hutasema siendi ibadani kwa sababu mvua imenyesha. Nafikiri wale ambao wanasema mvua imenizuia, vita vyao wanaviona ni vya kawaida kawaida tu. Lakini mtu ambaye anaona vita vyake ni vikubwa, anahitaji msaada, lazima afike hemani kwa Bwana. Huyo mtu anamtafuta Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu anatoa muda wake wote kwa sababu anajua vita alivyo navyo ni vita vina ukubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtoto wa Mungu lazima uwe mpiganaji, lazima uwe mtu wa vita. Mungu wetu yeye alijitambulisha kwamba yeye ni mtu wa vita, yeye ni Mungu wa vita. Kama Mungu yeye ni Mungu wa vita, mimi na wewe je, si watoto wake? Baba yetu ni mtu wa vita, na wewe unatakiwa uwe mtu wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaenda kusoma katika kitabu Cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa 3. Tutaenda kuona neno la Mungu, Mungu wetu jinsi anavyojitambulisha yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Tasoma
Kutoka 15 mstari wa 13.
13, 3, 15, 13.
Wa 3.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamuona Mungu wetu anajitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu wa vita. Yeye ni Bwana wa majeshi, sehemu nyingine imesema yeye ni Mungu wa vita. Kwa kuwa Mungu wetu ni wa vita, sisi watoto wake na sisi ni watu wa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi Mungu aliweza kusema ya kwamba neno la Mungu linatuambia, Mfalme Daudi akasema ya kwamba na atukuzwe Mungu anifundishaye mikono yangu kupigana, mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Amen. Pigana.
Kumbe Mungu huwa anatufundisha vita, vidole kupigana. Kwa hiyo Mungu wetu kama ni Mungu wa vita, wewe tambua ya kwamba na wewe ni mtu wa vita. Bila kupigana vita huwezi ukafikia mafanikio. Adui hawezi akakuachia rahisi rahisi akiona mbele kuna jambo ambalo linaenda kumpa Mungu utukufu. Hawezi akakuachia kirahisi rahisi bila kupigana. Na shetani siku zote unamuona mtu anashambuliwa mara kwa mara, usije ukafikiri kwamba yeye ni mtenda dhambi. Usije ukafikiri kwamba yeye anakaa ovyo ovyo kihasara, hamtafuti Mungu. Lakini shetani ni mjanja, huwa anatafuta sehemu ambayo anaona mtu huyu nikimwacha kuna jambo linaenda kutendeka ambalo litampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama tukitambua Mungu wetu ni Mungu wa vita, tutambue tuna vita vya rohoni.
Amen.
Hivyo vita vya rohoni tunapigana katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaposema vita vya rohoni, jua kwamba kuna vita vya mwilini na kuna vita pia vya rohoni. Hivi vita katika ulimwengu wa roho wengi tumeshindwa kuvielewa sawasawa, kwa sababu hatumtafuti Mungu. Huwezi ukavitambua vita vya rohoni kama uko mbali na Mungu, lakini kama upo karibu na Mungu unaweza ukatambua vita vya rohoni ni vita vya namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yamkini unaweza ukawa unatembea katika ulimwengu huu wa nyama, unasikia tu ya kwamba huwa kuna vita vya rohoni, kwa sababu hujawahi kumkaribia Mungu na ukajua ukimkaribia Mungu utaviona hivyo vita, maana Mungu atakuwa anasema na wewe na anakuonyesha ni namna gani majeshi ya shetani yanavyojipanga kwa ajili yako. Lakini kwa kuwa tumekuwa watu wavivu wavivu kulitafuta neno la Mungu na kulisoma, hatujui maana ya vita vya rohoni ni vita vya namna gani. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukitambua tukiwa watu wa rohoni, tutavitambua vita vya rohoni ni vita vya namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tambua ya kwamba kila mwanadamu aliyempokea Kristo akafanyika kuwa mtoto wa Mungu anavyo vita katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Amen.
Shetani hawezi akakuachia tu rahisi rahisi ukatembea kwenye kweli ya Mungu rahisi rahisi. Jua kuna vita, na vita vyetu ni vita vya rohoni, si vita vya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Efeso tutaenda kuangalia Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3. Tutaona neno la Mungu linavyotuambia. Karibu msomaji.
Sura ya kwanza mstari wa 3. Neno linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho na ndani yake Kristo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mahali hapa katika Waefeso ya kwamba atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna baraka za rohoni, pia kuna vita vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kuziona hizi baraka za rohoni, lazima upigane vita vya rohoni, ndipo utakapoweza kuziona hizo baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za rohoni ili tuzione, lazima tupigane katika vita vya rohoni. Lakini pasipo kupigana, usipopigana katika ulimwengu wa roho, usipofanya vita, huwezi ukaziona baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu, atukuzwe Bwana, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za rohoni. Kumbe Mungu amekubariki kwa baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekubariki kwa baraka za rohoni, lakini yupo yule adui, baraka zako ulipobarikiwa na Mungu anazuia. Anazuia mpango wa Mungu na baraka za Mungu zisikufikie. Hii ni kwa sababu gani? Anajua Mungu alishakubariki. Ndio maana anafanya ya kwamba kukusahaulisha kukaa karibu na Bwana. Anajua ya kwamba Mungu alishakubariki. Nawe ukikaa karibu na Bwana ukapigana vita vya rohoni, baraka zako utaziona, zile ambazo ni baraka za rohoni, sio baraka za katika ulimwengu huu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni, hata za mwilini pia. Kwa sababu hiyo, kama kuna baraka za rohoni, jua kuna vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine tumekuwa hata tukifundishwa namna ya kupigana, tumekuwa ni wazembe. Tunasubiri watumishi wa Mungu watuombee. Tunasubiri mtumishi wa Mungu akinigusa nitapona. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba lazima tupigane ili tupate zile baraka zetu ambazo Mungu ametubariki kwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tambua ya kwamba wewe uliyezaliwa na Mungu, ukazaliwa mara ya pili, ukafanyika kuwa kiumbe kipya, Mungu amekubariki katika baraka za rohoni, baraka zote za rohoni.
Amen. Amen.
Kwa maana hiyo, kama Mungu ameshakubariki, lazima usitafute hizo baraka zako ulizobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utazitafuta kwa njia gani? Lazima upigane vita katika ulimwengu wa roho. Lazima upigane. Ukishapigana vita katika ulimwengu wa roho, baraka zako utaziona.
Amen.
Yule aliyeshikilia baraka zako ataachia.
Amen.
Yule aliyeshikilia mafanikio yako ataachia. Ameshikilia biashara yako ataachia. Kwa sababu unapiga vita vya rohoni. Vita vyetu sisi si vita vya ulimwengu wa damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutambua kwamba kuna kupigana katika ulimwengu wa roho ili uzipate zile baraka ambazo Bwana Ameziahidi hapa katika kitabu cha Efeso sura ya 1 mstari ule wa 3. Kuzipata baraka hizo lazima upigane vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipigana tunaweza tukayaona mafanikio yetu ambayo Bwana amekwisha kuyaachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza tukaona pale alipokuwa amefunga adui panafunguliwa, ni pale tunaposimama na kufanya vita katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila kufanya vita, tukakaa tukasubiri mtumishi fulani ataguswa kwa ajili ya mtu fulani, hiyo inakuchelewesha kuzipata baraka zako. Lazima upigane wewe kama wewe. Na vizuri, tunamshukuru Mungu katika kanisa hili la Ushindi Msalabani, awe mtoto awe nani, alishafundishwa namna ya kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni watu wa majeshi. Tukiingia katika ibada, ni ibada za vita. Kila mmoja anajua kupigana, lakini kuna watu wengine tunapoambiwa pigania hatima yako, wengine wanasinzia usingizi. Ukilala usingizi, kamwe hutaziona zile baraka ambazo Bwana amekuahidi katika kitabu cha Efeso 1 mstari ule wa 3. Huwezi ukaziona baraka alizokuahidi Mungu kwamba wewe hupigani, unasinzia usingizi. Lazima upigane, ndipo utakapoona baraka ambazo Bwana ameahidi katika maisha yako zinatokea. Ni kwa kuzitafuta kwa nguvu, sio kama adui anaposhikilia, anashikilia kwa ulegevu, anashikilia kweli kweli, sio kwa uvivu uvivu kama sisi tunavyofanya. Tukiambiwa nenda kachukue baraka zako sehemu fulani zilipopelekwa, wewe unaenda unasinzia, unatembea tu unasinzia, unasinzia. Lakini shetani yupo kazini. Laiti ungefunuliwa katika ulimwengu wa roho ukaijua vita ulionayo, laiti usingelala usingizi. Ungemtafuta Mungu mchana na usiku, usingelala, usingepoteza muda wako kwa kufanya mambo mengine. Lazima ungetafuta kupigana ili hatima yako uipate. Lakini kwa sababu hatumtafuti Mungu, tuko mbali na uso wa Bwana, hatuwezi kuona adui jinsi anavyoshughulika kutufunga.
Amen.
Hatuwezi kuona, tunaona ni jambo la kawaida tu. Tunaona ya kwamba tuko sahihi. Hata kama unaishi kwenye mateso, unaishi kwenye magonjwa, hakika huwezi ukajua kwamba ni adui amefunga. Unakuwa unasema tu huu mgonjwa ni wa kwangu, ni wa kwangu, unatembea nao, maana adui ameshakufunga nawe hutaki. Hata kama unaonyeshwa njia, pita hapa, unapita sehemu nyingine, unaonyesha simama mahali hapa, hutaki, unakataa. Huwezi kuona kwamba shetani anashughulika na wewe na maisha yako kwa nguvu za namna gani. Lakini wale ambao wanapigana vita vya rohoni kila siku wanaona jinsi adui anavyojipanga. Ukipangua hili, anaenda kuongeza majeshi, anapanga safu yake, anapanga kukushambulia namna hii. Lakini kwa sababu Mungu anakujulisha, unakuwa unajua sehemu ya kusimama na kumshinda huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumshinda adui. Mungu atakuonyesha njia utakaposimama karibu naye, atakuonyesha ya kwamba vita vyako vipo 1, 2, 3.
Amen.
Lakini kama uko mbali na Mungu, huwezi kujua vita yako ni kubwa kiasi gani.
Amen.
Utakuwa unaona ni kawaida tu. Watu wengine wanasema mimi sina vita kwa sababu danganya. Aliyeanguka na mapepo akajua ni wapi pa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukajidanganya kwamba mimi niko salama, kumbe wewe ulishafungwa na kufungwa na kufungwa na kufungwa. Ndio maana unaingia kanisani, hata ukikutana na moto Hujui kama kuna moto, hujui kama kuna uwepo wa Mungu, kwa sababu umeshafungwa. Nawe hutaki kumtafuta Mungu, nawe hutaki kuingia katika ulimwengu wa vita na kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine tunakuwa tunajifariji kwa namna hiyo niliyokwisha kuisema, kwa sababu mimi toka nimeokoka sijawahi kuombewa nikaanguka na pepo. Mimi niko salama. Kumbe ndugu mpendwa, yani adui ungejua laiti alivyokufunga, usingelala usingizi, usingejifariji ukasema mimi niko salama. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ukipigana vita vya rohoni ndipo utakapojua kumbe tuko vitani, adui anashughulika namna gani. Tunapoingia kupigana katika ulimwengu wa roho ndipo tunapoona adui na majeshi yake anayapanga vipi. Lakini pasipo kupigana, tutaingia kanisani, tutaimba kwa kucheza cheza tu bila kumaanisha, tutatoka na shida zetu, tutatoka na matatizo yetu, tutatoka na magonjwa yetu, kwa sababu mioyo yetu iko mbali na Mungu. Lakini mioyo yetu ikiwa karibu na Mungu, Mungu atakuonyesha, Mungu atakujulisha, mwanangu, saa hii ni saa ya kupigana vita. Hata kama ulikuwa ni usiku wa manane, atakuonyesha maadui jinsi walivyojipanga kwa ajili ya maisha yako, maadui jinsi walivyojipanga kwa ajili ya biashara yako, maadui walivyojipanga kwa ajili ya masomo yako.
Amen. Amen.
Atakuonyesha kwa sababu upo karibu na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini bila kuwa karibu na Mungu huwezi kuyaona hayo mambo ya rohoni yanatokea katika maisha yako.
Mm.
Utakuwa unasikia tu watu wanatoa shuhuda ya kwamba Mungu aliniambia nifanye kitu fulani na nilipokifanya niliona majibu yake. Wewe utabaki kusema, kwa nini mimi Mungu hasemi na mimi? Mungu hawezi akasema na wewe kama uko mbali naye. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukiwa karibu na Mungu tutajua namna ya kupigana vita.
Amen.
Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari ule wa 6. Efeso sura ya 2 mstari wa 6.
Amen. Biblia inasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliposulubiwa pale msalabani, akafa akazikwa, neno la Mungu linatuambia alitufufua. Alipofufuka alitufufua, tulifufuka pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Kwa maana hiyo, kama umefufuliwa pamoja na Kristo na ukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, jua ni lazima upigane vita vya rohoni ili upate kuona baraka zako.
Amen.
Yesu Kristo alipokuwa msalabani, yeye alijua anafanya kazi ya ukombozi. Ndiyo maana hapo alipofufuka tunasema alifufuka pamoja nasi, alitufufua pamoja naye. Sisi tulikuwa wafu kwa habari ya dhambi, tulikuwa tunaishi katika dhambi, tulihesabiwa kwamba watu tuliokufa, tulikuwa hatumjui Mungu. Kristo alipofufuka katika wafu, Kristo aliposulubiwa pale msalabani, wale Wayahudi walipomsulubisha walisema kwamba wamemaliza. Kumbe walikuwa wanatengeneza njia ya Yesu Kristo kufanya matendo yake makuu ya kunipata mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wao walisema tumemaliza kabisa, lakini kumbe Ni njia ya ushindi ya kupitia yeye Kristo ili mimi aweze kunipata. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwa kifo cha Kristo, Kristo alilipata kanisa, alikomboa kanisa.
Mm. Mm-mm.
Nafikiri siku ya Jumatano tuliweza kuangalia nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Bwana Yesu alipomwaga damu yake pale msalabani, neno la Mungu linatuambia ya kwamba alimnunulia Mungu watu wa kila kabila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kifo cha Kristo kilikuwa ni kifo cha ajabu, kilikuwa ni kifo cha kunitafuta mimi na wewe. Alipofufuliwa akafufuka pamoja nawe. Wewe kama umefufuliwa pamoja na Kristo, hebu yatafute yaliyo ya Kristo. Kristo alipo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tafuta ya rohoni, pigana vita vya rohoni ili upate kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usipotafuta ya rohoni huwezi kuziona hizo baraka. Lazima tupigane vita. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Katika kitabu cha Efeso sura ile ya 6 ni maneno yaliyozoeleka kwa watu wengi, lakini maneno haya ukiangalia kwa umakini na ukatafakari ndani ya roho yako na moyo wako, utayaona haya maneno ni ya ajabu na yana nguvu ya ajabu sana. Sio tu kusema sijui kushindana kwetu sisi, tumekuwa tunayatamka kirahisi rahisi, hatuoni umuhimu wa kushindana, umuhimu wa kupigana hatuuoni. Tumekuwa watu wa kusoma maneno ya Mungu kwa mazoea. Neno la Mungu unapolisoma kwa mazoea, huwezi ukaliona kana kwamba lina nguvu, linatenda kitu. Lakini ukilisoma kwa kumaanisha, utaona nguvu iliyomo ndani ya neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapotaka kufanikiwa lazima upigane vita. Vita vyetu si vita vya damu na nyama, lakini ni vita katika ulimwengu wa roho. Kristo alipokuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, anasema si katika ulimwengu huu tunaoishi wa nyama. Alituketisha katika ulimwengu wa roho. Upo ulimwengu huu tunaoishi, ulimwengu wa nyama, wa damu na nyama, lakini upo ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema kuna vita vya rohoni. Kama kuna ulimwengu wa roho na kuna vita pia vya rohoni, lazima tupigane vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12, msomaji naomba usome.
Biblia inaniambia, tasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ukishajua kwamba vita vyetu si vya mwili wa damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, utajua vita vipo katika falme na mamlaka na wakuu wa giza. Hao wakuu wa giza huwezi ukawafata kwa mapanga, huwezi ukawafata kwa kushika rungu kwamba naenda kumpiga, lakini ukiwapata katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunaanza kuwapiga maadui zetu, tunaanza kushambulia kila ufalme wa giza. Vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza. Wakuu wa giza hawalali kama sisi tunavyolala. Wanatutafuta kila siku itwapo leo.
Mchana wanakutafuta, usiku wanakutafuta wakuangamiza. Lakini wewe kwa kutokujua unasema niko salama, hakuna, sina adui yoyote. Lakini vita vyetu ni vya ulimwengu wa roho. Tamani kumkaribia Mungu ili Mungu apate kukujulisha vita ulionayo katika maisha yako. Ukimkaribia Mungu ukawa unasema naye, Mungu hawezi akaacha jambo likutokee katika maisha yako bila kulifahamu. Atakujulisha, mwanangu, simama, fanya vita, pigana mahali hapa kuna maadui wamejipanga 1 2 3. Nawe ukisimama na kupigana utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukishajua vita vyetu, tunapigana na akina nani? Kuna falme, kuna mamlaka, yaani kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hivi vita ukiviangalia kwa kawaida kawaida, huwezi ukaona uzito uliopo katika falme, katika wakuu wa giza, katika majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Huwezi ukaijua vita, lakini ukikaa na kuangalia utaona ni namna gani imekupasa kusimama sasa, kusimama kuweza kupigana vita. Utaweza kuona ni namna gani unatakiwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wetu tunashinda katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Vita vyetu si vya mapanga, vita vyetu si vya kupigana sijui na marungu na mwendea unamuona kwa macho ya nyama na kumpiga, lakini kwa kupitia neno, kwa kupitia damu tunashinda maadui kwa kupitia damu ya Yesu. Ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Jua katika ulimwengu huu unaoishi kuna vita. Tunaona neno la Mungu katika Ufunuo linasema kulikuwa na vita mbinguni. Wewe angalia sasa, mbinguni kulikuwa na vita. Wewe unayeishi hapa duniani katika ulimwengu wa nyama, vita havipo au vipo? Je, huna vita? Mbinguni kulikuwa na vita. Mikaeli akapigana na yule joka. Tunaona katika kitabu cha Ufunuo vita vipo. Lazima wewe nawe unayeishi katika ulimwengu huu wa nyama, lazima upigane vita vya rohoni. Ukipigana vita vya rohoni utashinda. Ukiwa mtu wa vita utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pasipo kupigana hatuwezi kushinda. Tutakuwa tu tunasikia kwamba Mungu alishatubariki, Mungu alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Tutajiuliza hizo baraka za rohoni ni zipi? Ni za namna gani? Mbona hazitimii katika maisha yetu? Mbona hazitimii? Hatuzioni. Kwa macho ya nyama huwezi ukaziona, lakini kwa macho ya rohoni unaona kabisa kwamba Mungu alishakubariki. Lakini adui naye amesimama kuzuia baraka zako zisitimie. Adui anasimama kuzuia baraka ulizobarikiwa na Bwana, baraka zote adui anahakikisha kwamba anakuzuia ili usifanye vita.
Amen.
Ukifanya vita utapata, lakini adui anazuia, anahakikisha kwamba usifanye vita, usiweze kupata baraka ambazo zimeandaliwa na Bwana, zimeachiliwa juu ya maisha yako. Mungu atusaidie. Mungu alisema alishatubariki, Na sehemu utakayokanyaga nyayo za miguu yako utabarikiwa. Neno la Mungu limesema hivyo.
Amen. Amen.
Lakini tunashindwa kuzipata baraka kwa sababu hatupigani vita. Wakati mwingine tunafundishwa namna ya kupigana, tunapewa maelekezo, lakini tukitoka mahali hapa hatuyafanyii kazi. Tukitoka mahali hapa tunayaacha hapa hapa, tunaenda tunatembea sisi kama sisi, hatujui. Hata kama unakutana na vita unasema tu mimi hapa niko hivi, ndivyo nilivyo. Kumbe adui ameshakushambulia. Lakini tukishajua namna ya kupigana tunavyofundishwa na tukayafanyia kazi, tukamuomba Mungu, tukashambulia zile falme kwa kumaanisha zinazosimama katika maisha yako, ukashambulia kwa kumaanisha. Mtumishi wa Mungu anaposema kila mtu apigane na hatima ya maisha yake, yule aliyeshikilia mwambie aachie. Sio kwamba usitegemee yeye, anasema mwachie fulani. Yeye naye ana vita vya kwake mwenyewe, anasema kila aliyeshikilia huduma, aliyeshikilia mali yangu aachie. Yeye anajiombea yeye mwenyewe, na wewe amekupa ili uombe kwa ajili ya maisha yako. Hawezi akajua ni wapi ulifungwa, lakini wewe mwenyewe ukijitathmini unaona kwa nini mimi hapa hapaendi sawa sawa.
Amen.
Unajua kwamba hapo ndipo adui ameshakamata.
Amen.
Anaposema pigana, pigana, hakikisha unaingia katika ulimwengu wa roho, unazivaa zile silaha zilizoandikwa katika kitabu cha Efeso aliposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote. Unahakikisha kwamba sasa naenda kutafuta kile ambacho adui amekichukua katika maisha yangu, naenda kumnyang'anya. Maana pale unaenda kufanya vita na yeye hawezi akaachia kiurahisi rahisi, lazima upambane. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upambane, na ukipambana ndipo kutaonekana nani mshindi. Kwa nguvu zote na kwa silaha zote alizokupa Mungu, ukizivaa utapigana vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 2.
mstari wa 24.
Biblia inasema, ondokeni mshike safari yenu, vukeni bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, shindaneni naye katika mapigano.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaposema ondokeni, kuna sehemu adui ameweza kushikilia kitu cha kwako. Neno la Mungu linaposema ya kwamba mkafanye vita ili upate kumiliki, ondoka, anza safari katika ulimwengu wa roho. Hebu anza safari ya kupigania hatima yako. Najua mimi sijui ni wapi adui ameweza kufunga. Yawezekana kwenye uzao adui amefunga. Yawezekana kwa habari ya kufanikiwa kibiashara adui amefunga. Lakini anaposema mtamiliki, ukishashindana na kupigana utamiliki. Kile ambacho alichokuwa amekishikilia atakiachia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindana na kufanya vita na kupigana, ndipo ushindi unapoonekana. Bila kupigana huwezi ukajua nani mshindi. Lazima upigane vita, lazima usimame. Haijalishi adui utamuona amesimama kama Sijui ana urefu wa kimo gani, lakini usiogope kwa sababu unaye Mungu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Bwana wa vita. Amejitambulisha katika kitabu cha Kutoka, anasema mimi ni Mungu wa vita. Kwa hiyo unapoingia katika vita kwenda kupigana, amini kwamba unaye Bwana wa vita ambaye yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaye Mungu wa majeshi ambaye alijitambulisha ya kwamba ni Bwana wa vita. Kwa hiyo unapoenda kujipanga, anaposema ondokeni, vitu vyenu vipo kule vimeshikiliwa. Asubuhi ya leo ukisema ya kwamba nakitafuta kile kitu cha kwangu kilichoshikiliwa na Bwana, kilichoshikiliwa na shetani, utakipata. Adui amesimama, amefunga, amefunga, lakini Bwana anasema simama, uondoke, uende ukafanye vita ili kupata. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye vita ili upate kuvipata ambavyo ameshavifanya kuwa mali yake, ili kupata kumnyang'anya, umnyang'anye kila kitu kilicho cha kwako ambacho amekifanya kuwa mali yake. Ondoka uende ukafanye vita. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishajua ya kwamba kila mmoja sasa anasimama na anasema popote pale adui alipoweka vitu vyangu, ameweka mali, ameweka akili ya watoto wangu hawaeleweki, ameweka ndoa yangu sehemu mbaya na iendea. Mungu ataenda kufanya jambo tukienda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwisha kusema kwamba katika Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7 tunaona kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake na yule joka, lakini tunaona ushindi ulipatikana. Haijalishi joka alikuwa na urefu wa namna gani, lakini aliweza kupigwa na ushindi ukapatikana. Ndipo katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo 12 mstari wa 11 likatimia lile neno linalosema ya kwamba nao wakamshinda. Huwezi ukashinda bila vita. Hatuwezi kuona ushindi pasipo kupigana. Ushindi hauwezi kuona katika maisha yako bila kupigana. Tunasema kwamba wameshinda, walikuwa wanashindana, kulikuwa na ushindani. Ndio maana tunasema kuna ushindi. Hata kama katika ulimwengu huu wa nyama kuna wacheza mpira wanapoingia uwanjani wanajua wanashindana, kila mtu anataka ashinde. Ndivyo ilivyokuwa vita kule mbinguni. Joka alitamani apate ushindi, Mikaeli na malaika zake wanatafuta ushindi, kukawa na vita, wakaanza kupigana. Lakini Mungu wetu kwa kuwa ni Mungu wa vita, aliweza kumwangamiza shetani na majeshi yake yote. Hata leo hatujajua tu watu wa Mungu kusema kwamba tukisimama tunaye Mungu wa majeshi ambaye jina lake ni Mungu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo unapoenda, nenda kwa imani, muone Mungu kama jinsi alivyojitambulisha katika kitabu cha Kutoka. Jione unaye Mungu wa vita ndani yako. Hakuna jambo ambalo litakushinda kwa sababu Mungu wa vita yupo pamoja na wewe. Ukiona namna hiyo kwamba unaenda kufanya vita pamoja na Bwana wa majeshi ambaye ni Mungu wa vita, utapata ushindi. Utapata ushindi. Neno la Ufunuo 12:11 litatimia ya kwamba wakamshinda yule adui, wakamshinda shetani. Utakaposimama ukajua ninaye Mungu wa vita, Bwana ndiyo jina lake, yeye akajitambulisha kwamba ni Mungu wa vita. Hivyo na sisi watoto wake tunatakiwa kupigana Vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema hivyo vita ni vya namna gani? Wewe unajua ni wapi adui aliposhikilia. Mimi siwezi nikaelewa maisha yako hayo unayoyaishi ndio mpango wa Mungu. Mimi nina vita vya kwangu, wewe una vita vya kwako. Lakini tunapoenda mbele za Mungu siku hii ya leo, tunaposimama na kwenda kutafuta ambacho adui ameweza kukishikilia, tambua ya kwamba unaye Mungu wa vita ambaye ndilo jina lake Bwana wa majeshi. Twende tukapigane vita. Hakikisha kwamba unapigana kwa nguvu zako zote. Hakikisha unamwambia yule aliyeshikilia lazima aachie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie leo lazima uachie kila kitu ulichokifunga. Adui wakati mwingine anafunga huduma ya watumishi wa Mungu. Anaweza akafunga huduma yako, ameiona ni huduma kubwa, akakufunga ili usimtumikie Mungu, akakuletea udhaifu, kaleta usingizi wa rohoni, kaleta magonjwa. Lakini hiyo ni sababu tu ya kwamba usimtumikie Mungu sehemu aliyokuweka, ili Mungu asipate utukufu. Lakini siku hii ya leo tambua ya kwamba unaye Bwana wa majeshi ambaye ndilo jina lake Mungu wa vita. Usiogope unapoenda kupigana vita, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, hakika utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utashinda tu ukisimama pamoja na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa wakati huu nenda mbele za Bwana, simama. Naomba usimame. Simama, angalia ndani ya moyo wako, muone Mungu jinsi alivyojitambulisha katika kitabu cha Kutoka. Akasema yeye ndiye Mungu wa vita, yeye ndiye Bwana wa majeshi. Bwana ndilo jina lake. Na asubuhi ya leo ametarajia kutenda mambo makuu kwako wewe uliyebahatika kuingia hemani kwa Bwana, uliyepata neema na kibali cha kuweza kufika nyumbani kwa Bwana, uliyepata neema ya kuweza kusikiliza ujumbe huu wa asubuhi ya leo. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mungu ana makusudi ya kutoe hapo ulipo akupeleke sehemu nyingine. Tunaenda kufanya vita. Tunaenda kufanya vita na wakuu waliofunga. Wamefunga hatima yako, wamefunga huduma yako, wamefunga kazi ya mikono yako. Yaani wamezuia ili usiweze kupata baraka ambazo Bwana amekubariki kwazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaenda mbele za Bwana ukaona unaye Mungu wa vita, hutaogopa. Japokuwa adui ana vitisho, anaweza kaanza kukunong'oneza sasa hivi katika masikio ya ndani. Anasema wewe hapa hutavuka, wewe huwezi kupita, wewe hapa huwezi kufanikiwa. Anakunong'oneza kwenye masikio yako, mwambie mimi naondoka, mimi naondoka. Pale pale aliposhikilia hatima yangu naifuata, mimi naenda kumiliki. Pale alipokuwa amepafunga, leo naenda kupachukua, panakuwa ni mali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama utajua ya kwamba umeumimina moyo wako na una imani ya kwamba kuna mambo ambayo adui ameyazuia kwako hayatimii. Tunapoingia mwaka mpya huwa tunasema natamani Mungu atende hili na hili, lakini wakati mwingine hatufikii yale mahitaji yetu kwa sababu yuko adui ambaye amesimama na kuzuia. Asubuhi ya leo tunaenda kumpiga na tunamwambia achia. Tunafunga safari, tunaenda, tunamwambia lazima tumiliki.
Ukapata kusimama, ukajiona kwamba ninaye ndani yangu mkuu kuliko mkuu wa ulimwengu huu. Kwa sababu hiyo, kama unaye Mungu ambaye ni Bwana wa vita, utaweza kupiga vita vizuri na utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaposema kupiga vita, wewe ukidharau na udharau, lakini yule atakayefanya kwa kumaanisha, Mungu atamtoa hapo alipo, atampeleka sehemu nyingine. Haleluya. Tunapoenda kupigania hatima, maanisha, haijalishi ukasema mimi ni mtoto, baba yangu ataomba kwa ajili yangu, mama yangu anaweza akaniombea. Omba kama wewe unaye mkuu ndani yako, unaye Bwana wa majeshi ndani yako, hata kama ukiwa ni mtoto, mwambie Mungu, yule aliyeshikilia hatima ya masomo yangu nisifanikiwe, nisifaulu, leo anaenda kuachia. Mwambie lazima uachie, lazima uniache niende nimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kuingia katika ulimwengu wa roho. Ninaomba wanapulezi, mnaweza mkatupa wimbo wa kuabudu. Asante Yesu, asante Bwana. Hakika wewe ni mfalme, hakika wewe ni Mungu wa vita. Ninalibariki tena jina lako Baba. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Baba. Asante kwa ajili ya watoto wako Mungu, ambao Bwana umekusudia asubuhi ya leo kuwafundisha neno namna ya kupigana vita. Yamkini Mungu wa mbingu na nchi, tumekuwa watu wa kujisahau, tumepata usingizi wa rohoni, lakini mchana wa leo Mungu, nenda kukutana na